This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Wakati uombezi umekubaliana na makusudi ya Mungu. When intercession meets divine purpose, the result ni mambo watu hawajaona, ni mambo watu hawajasikia na masikio yao. Wakati uombezi wako umekuwa relevant, point number 2, wakati uombezi wako umekuwa relevant na moyo wa Mungu, that is, Mungu kile anataka kutimiza ndicho unaombea. At a point Mungu anataka watu waokoke, na wewe unaomba watu waokoke. Wakati mambo haya mawili yanakutana, wandugu na wadada, matokeo ni mambo makubwa watu hawajasikia na masikio yao. Sasa hiyo ndio unasikia watu ambao watu walisema hawa hawezi okoka. Sasa hiyo ndio unasikia watu sugu, wakora sugu, wauaji sugu wanaokoka. Sasa hiyo ndio wauaji wanaleta bunduki kanisani, kwa sababu maombi ya muombezi mmoja yamekutana na kusudi la Mungu la kutaka kuokoa hawa watu. Imekutana na kusudi la Mungu la kumleta Yesu afe msalabani. Ninaomba katika jina la Yesu, tusiombe tu maombi yetu, tuombe maombi ambayo yatakutana na makusudi ya Mungu. Mungu atusaidie, tuombe, tuombe Mungu mambo yale Mungu anataka kutimiza, tuombe. Ndiposa naomba maombi ya Paulo ambaye aliombea kanisa la Waefeso. Naomba Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo apeni roho ya hekima. Naomba tupewe hekima ya kujua nini Mungu anataka kufanya. Haleluya. Nataka kuongea leo kuhusu ya kwamba maombi huwa yana generate nguvu ambazo haziwezi kufichwa. Prayer generates power that cannot be hidden. Hallelujah. Na nataka tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza chapter ya 7. Ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuja kwa Samueli baada ya kupata shida sana mikononi mwa Wafilisti. Walikuwa saa hiyo sanduku la Mungu limeibiwa na Wafilisti siku ya Eli, na Eli alikuwa amekufa na watoto wake wamekufa. Sasa Waisraeli walikuwa wamelaliwa kabisa na Wafilisti, wanashindwa katika vita, mali yao inaibiwa, wanapanda saa ile tu karibu wavune, Wafilisti wanakuja wanavuna hiyo ngano yote. Walikuwa so much humiliated. Na Biblia inasema ya kwamba wakaja kwa Samueli, wakamwambia Samueli, sisi kwa miaka 20 tumekaa na shida, tumekaa na shida, tumekaa na taabu, tumekaa na taabu. Na sasa Samueli, tuombee. Naye Samueli akawaambia, wakusanyeni, mstari wa 5, Samueli wa kwanza 7 mstari wa 5, wakusanyeni watu wote, wakusanyeni watu wote. So mstari wa 5 anasema wasanye watu wote kule Mispa, na huko tutaomba ama nitawaombea. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti walipopata habari ya kwamba Waisraeli wamekusanyika kule Mispa, hawakuelewa maana ya kukusanyika Mispa. Walifikiria Waisraeli wanakusanyika Mispa kupigana nao, lakini Waisraeli walikusanyika Mispa kuomba. Sasa Wafilisti nao wakajiunda majeshi yao yote. Biblia inasema mstari wa 7, tuangalie mstari wa 7, ya kwamba waliposikia hawa Wafilisti ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Mstari wa 8, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache, haleluya, usiache kumlilia Bwana, ama usiwache kutuombea, usiwache maombi, Usiwache maombezi Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Twende tu hatua kwa hatua tufike pale ambapo nataka tufike. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huo watu walililia Samueli wakamwambia, usiwache kuomba, endelea kutuombea. Mstari wa 8 wanamwambia usiwache kutuombea, endelea kutuombea. Na unafikiria nini? Aliendelea kuwaombea ili Bwana awaokoe kutokana na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Na tusome sasa mstari wa 10. Biblia inasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana. Mtu anisaidie kusema lakini Bwana. Tusome pamoja 3 go. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Haleluya. Hapo unaona maombi ya mtu wa Mungu ambayo yana results that are tangible, ambazo ni results zinaonekana. Leo mchana wa leo maombi yangu ni hiyo kwa kila mmoja wenu. Kila mwombezi, ombi unaloomba kuwe na sign kutoka mbinguni. Mungu afanye kitu ambacho itaonyeshana mbingu inakusupport. Oh, hallelujah. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Mungu afanye jambo ambalo litaonyeshana ya kwamba ameapprove maombi yako. Afanye jambo la kutikisa mioyo ya watu. Afanye kitu la kutikisa mioyo ya watu. Leo ninaomba popote umetoka, popote umetoka na chochote unachoombea, leo kuwe na nguvu za Bwana za kutikisa, za kutikisa, za kutikisa, za kutikisa, za kutikisa mambo hayo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na mimi. Hallelujah. Wangapi wameburudika? Angalia maombi ambayo yana matokeo. Maombi ya mwombezi yakikosa matokeo, wewe mwenyewe utavunjika moyo. Na ndiposa nimekuwa nikiomba Mungu hivyo ya kwamba Mungu akupe matokeo yanayoonekana. Hallelujah. Naona maombi, hata nina reference maombi mengi hata yangu. Mungu anapodhihirisha kwa ishara na miujiza, anapotenda mambo makubwa, wandugu na wadada, ninapata nguvu, ninakuwa encouraged. Hata wewe unakuwa encouraged. Not only that, adui zako watatoroka. Biblia inasema wakati Samueli anaendelea na maombi, mbingu ikashiriki vita. Mbingu ikashiriki vita, ama tuseme hivi, maombi ya Samueli yakashirikisha vita mbinguni, vita vya wana wa Israeli. Alafu mbingu ikafunguka, ikaguruma, ikaangusha matisho mpaka Wafilisti bila kukimbizwa na wana wa Israeli wakatoroka. Wakatoroka mbio. Wakatoroka mbio. Mtu anisaidie kusema better amen. Can you imagine where you are right now? Mapepo yote ambayo yamekosa maisha yako kuwa mabaya, sasa yameanza kubabaika, yameanza kufunga virago, yameanza kutoroka one by one. Leo tunamwambia katika jina la Yesu, walikuja na njia moja, tunawaamuru kutawanyika na njia saba kama Biblia inavyosema. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I feel so encouraged. Ati hiyo ni mahubiri enough. Maombi urelease power, nguvu ambazo haziwezi kufichwa. Watu waliona, watu waliona. Isaiah 40 inasema na watu wote wenye mwili watauona utukufu wa Bwana. Mstari wa 3 unasema tengenezeni njia nyikani, milima itainuliwa. Isaiah 40 mstari wa 3, milima itainuliwa, mabonde yatakuja chini. Na alafu hapo mstari wa 4 inasema nini? Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Palipoinuka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzuka patasawazishwa. Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kiingereza kinasema, and all people with flesh shall see. I like that. Si mapepo tu peke yao, mpaka watu lazima waone matendo ya Bwana. Waisraeli waliona matendo ya Bwana. Hallelujah. All people will see, all mankind will see. They will see it. They will see what God has done. Brethren, in the mighty name of Jesus, Mungu atajibu maombi yako na akupee show ya kuonyesha watu ati ni yeye ametenda hayo. Man, hii ni kitu kizuri. Usivunjike moyo mwombezi. Usikuwe disappointed mwombezi. Usiwekwe chini na kuchoka. Hata masiku ambayo umeomba, umefasta hapa, umefunga kula na kunywa hapa Mizpah, ati ya kwamba mtu mwingine akwambia kwamba ati unafanya kazi bure. Hii si kazi bure. Kuna dakika za Mungu na nyakati za Mungu. Haleluya. Kuna dakika za nani na nyakati za nani za kujionyesha ya kwamba ana nguvu, na ataonyesha watu wale wanatumiwa na shetani kukuvuruga. Mungu atajionyesha na watajua amekuja. Turudi kwa Wafilisti. Wafilisti walijua Mungu amekuja. Walijua Mungu amekuja. Waliposikia mbingu imeguruma, wakatoroka bila kukimbizwa na wana wa Israeli. When you are here, I want to tell you something is happening out there. Huko nyumbani uliwacha, kule biashara uliwacha, kule nyumbani uliwacha. Hawa watu ambao unakuja kuombea, hawa watu wamefanya ulie. Ndugu na dada, something is happening. Maombi yako yanatuma battalion ya mbinguni. Imekoroga mbinguni. Mbinguni imejua msaada unaohitaji. Mbinguni ilikoroga na maombi ya Samueli, na kuwe na mtu kama Samueli atakayekoroga maombi hapa Mizpah. Hallelujah. Wacha tusimame in Jesus. I feel in the name of Jesus ya kwamba kuna presence ya Mungu. Shukuru Bwana kwa sababu amekutendea. Shukuru Bwana sababu amekutendea. Anza kuona gurumo za Mungu, nguvu za Bwana zinashuka kwa maadui. Anza kuona wakikimbia. Wewe ndio unawajua, wataje moja kwa moja, waambie nguvu za Bwana zimeshuka. Nimekuwa hapa maombi, nguvu za Bwana zimeshuka, zimeshuka. Magurumo ya Bwana imeshuka, rapaka robo. Gurumo ya Bwana imeshuka, na maadui lazima wajue, na maadui lazima waelewe, na maadui lazima waelewe, waelewe. Mwenye nyumba ameshuka, mwenye nchi ameshuka, anaitwa Bwana wa majeshi, jemadari wa majemadari, ameshuka kutoka juu mbinguni kwa sababu ya maombi ya waombezi. Asante Bwana, tuwe na wakati. Just thank God, just thank God, just thank God, just thank God. Rapakarabu shalaba repelebe shantolobo seleme. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makubwa Bwana. Oh, unagurumisha mbingu Bwana. Rapakaraba saraba ripilibi shalaba. The Bible says, and the Lord thundered. Bwana kaguruma. Leo tunaomba Bwana guruma. Bwana guruma. Guruma manyumbani, guruma mijini. Oh Bwana guruma. Dakika hii guruma. Biblia inasema Samueli alipokuwa naomba, mbingu ikaguruma. Bwana akagurumisha mbingu. Wacha mbingu igurume leo Baba, kwa maadui zetu. Usiwaache hata mmoja, usiwaache hata mmoja ambaye hatasikia gurumo la Bwana. Gurumo la Bwana linashuka kwenye magonjwa. Gurumo la Bwana linashuka kwenye wagonjwa, linashuka kwenye wagonjwa. Mapepo ya magonjwa waachilia leo. Anza kutoroka leo, anza kutoroka leo, anza kutoroka leo, anza kutoroka leo. Wewe mapepo ya magonjwa, anza kutoroka. Baba, gurumisha mbingu katika kambi ya maadui wanaokaa wakifikiria mabaya, wakipanga mabaya, wagurumishie.
May you thunder, thunder, my God. Let them hear. Wacha watoroke kutoka siku ya leo. In Jesus name. Hiyo ilikuwa ni siku ya mwisho. Hiyo ilikuwa ni siku ya mwisho ya Wafilisti kusumbua wana wa Israeli. Hata wewe ninatangaza leo ni siku ya mwisho ya mapepo hayo, ya mapepo hayo, ya mapepo hayo, ya mapepo hayo kuja kuvamia maisha yako. Leo mtu anisaidia kuinua mikono na sauti aseme amen. Nasema leo, leo ni siku ya mwisho in Jesus name. Thank you Lord. Thank you Lord. Every time mwombezi anapotoa uombezi inafika mbinguni, Mungu, Mungu, haleluya, Mungu anafanya kitu. Nazungumzia kuhusu nguvu za maombi. Nguvu za maombi lazima zitafanya kitu watu waone. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, ya kwamba Petro alikuwa amefungiwa, tukae chini dakika kidogo, amefungiwa gerezani. Ndio Biblia inasema alikuwa amefungiwa. Mitume hawana nguvu ya kuingia hiyo gerezani, hawangeenda kuhonga maaskari wa wafungue, sababu ni mkubwa Herode mwenyewe ndio alisema huyo mtu afungiwe, kesho tutamuua. Acha niseme kama watu wa siasa wa Kenya, Herode hakujua hajui, na siku hiyo ndio alijua hajui. Yes, Herode hakujua hajui, lakini that night ndio alijua hajui, ndio alijua yeye ni bure kabisa, ndio alijua kuna nguvu zingine ambazo zinafanya kazi. Biblia inasema mstari wa 5, lakini kanisa lilikuwa linamwombea Petro kwa juhudi. Ni kama vile uko hapa leo unaomba na kuna mapepo yamefunga mambo fulani mahali fulani. Either ni pesa zako wamefunga, either ni nyumba yako wamefunga. Nataka kuwaambia ndugu na wadada, tuna Mungu mbinguni. Mtu anisaidia kusema tuna Mungu mbinguni. Tuna Mungu mbinguni ambaye husikia maombi ya watakatifu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Oh, hata leo Bwana anasikia maombi yako. Hata wale wanaungana nasi katika television, nataka kuambia Bwana amesikia maombi yako. Bwana amesikia kilio chako. Sababu nguvu za maombi hutikisa milima. Biblia inasema zinaleta milima chini, zinainua milima. Isaiah 40, linainua milima, linatengeza barabara iliyoharibika. Nguvu za maombi hututangulia mbele. Hallelujah. Walipokuwa mitume wanaomba nyumbani, Biblia inasema ya kwamba, ndugu na wadada, Mungu akashuka kwenye gereza. Hiyo gereza ikatetemeka, kukawa na earthquake. Nani hakujua? Hata wale walikuwa wamelala nyumbani walijua kitu kimefanyika. Hallelujah. Kukakuwa na earthquake mahali pale. Minyororo iliyokuwa imefunga Simon Peter ikakatika. Nani hakusikia machuma ya nyororo ikianguka? Nani hakusikia milango ya chuma ikifunguka? Lakini nguvu za Bwana ziliposhuka, wandugu na wadada, hakuna kifungo kilikuwa kimebakia na kile kingine. Ninazungumzia kuhusu nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi hutenda mambo ambayo yanaonekana. Ninazungumzia kuhusu ya kwamba nguvu za maombi, haleluya, ukosi katika ulimwengu wa kiasili hii dunia, kuanze kuonekana mambo ambayo hayakutarajiwa. Nani alitarajia usiku huo walipokuwa wanafunga sel, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na wakaweka maaskari milangoni, na wakaweka askari wawili, mmoja kushoto kulia. Nani angefikiria ati kuna power zinaweza penya hiyo cell? Hakuna, it was unimaginable. Sa ile Herode kesho alisikia ati tumeamuka, ati tumefungua macho, Tukakuta sele mfungwa hayuko. Wanaulizwa na milango mlifungua? Hapana. Kifunguo nani alikuwa nayo? Ni mimi nilikuwa nayo. Na au kufungua? Hapana. Uongo yako. Imaginable. Wanaambiwa hata hamkusikia kitu, hatukusikia kitu. Sababu ile nguvu iliposhuka iliwa paralyze wote. Wakawa kama ni watu wamekufa. Ninaomba hizo nguvu ziwe zikikushukia. Every time unaingia katika maombi, kuwe na nguvu zina paralyze maadui wa kiroho katika jina la Yesu. Kuwe na nguvu zinaweka blind, wanakuwa blind, hawatakuona pale huko, hawataona pale umetokea, wawe viziwi hawasikii. Leo katika jina la Yesu, jua ya kwamba ni Petro tu alisikia sauti ya malaika, ni Petro tu aliongea na malaika. Hata wewe mbingu yako ikufungukie. Ni wewe tu unatakiwa kusikia maujumbe za Bwana, ni wewe tu, sababu wewe ndio wa kuokolewa na Bwana. Leo in the mighty name of Jesus, may the power of this prayer shake every shackle. Shake every shackle. Itikise kila vinyororo, kila vifungo katika maisha yako, itikiswe katika jina la Yesu, ikatakatwe katika jina la Yesu, iharibiwe katika jina la Yesu. Leo katika jina la Yesu, nyororo za miguu zile ukataza watu wa Mungu waondoke na kufaulu katika Injili, ile ukataza watu wa Mungu waondoke na kufaulu katika biashara, leo nawaambia tuko Mizpah, tunaomba hautabakia, utakatika katika in the mighty name of Jesus. Nyinyi vinyororo za mikono, leo nasema in the name of Jesus, hamutazuia watu wa Mungu kufanya kazi, hamtazuia watu wa Mungu kufanya utajiri, hamutazuia in the name of Jesus. Nyinyi vinyororo za magonjwa, nasema in the name of Jesus, katika kila familia, katika kila nyumba, leo hamuna nguvu in the name of Jesus. I believe it in Jesus name. Leo katika jina la Yesu, wale mliwacha manyumbani wakiwa wagonjwa, hizi nguvu ziwashukie. Wale mliwacha mahospitali, tunapomaliza ibada wakupigia masimu. In the name of Jesus. Magonjwa ya ukoo ambayo yamefunga watu miaka na miaka, yameua familia yenu, today tunaamuru in Jesus name, yakome kutumika na shetani, yakome kutusumbua, yakome katika kazi zao mbaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rapo shalaba selebelebe shalama. Repe karaba shalamalama. Tunapoomba something special happens. Wakati huo huo, aingojei kesho. Ninaomba neema ya wakati huo huo ianze kufanya kazi. Hapana kungojea kesho. Leo leo masaa haya kuwe kuna jambo limetendeka. Hallelujah. Saa hii hii hii. Oh yes, kama una imani hiyo inua mkono na mimi. Yes, tuna imani. Tuko na imani. Tuko na imani. Bwana Mungu hajatusahau. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Najua Mungu anatenda mambo makubwa. Miujiza inatendeka popote pale ulipo. Miujiza inatendeka wale walio hapa na walio mbali, miujiza inatendeka. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. In Jesus name. Ndugu na madada, ili neema hii fanye uenjoy neema hii, ili ufurahie neema hii, Lazima ushinde nguvu za ule mwovu shetani ambazo huleta confusion katika mawazo yako ya kukuambia imekawia, haitawezekana. Umeomba siku mzima, haitawezekana. Uliomba juzi, haitawezekana. Mungu si kama mwanadamu, ni lazima atatimiza. Haleluya, kila ametuahidia. Point nyingine nasema usije ukawa ukachoka kungojea Bwana. Wagalatia 6 na mstari wa 9 inatuambia tusije tukachoka wakati tunatenda mambo mazuri, kwa sababu katika wakati wa Bwana tutavuna tusipovunjika moyo, tusipozimia moyo. If we don't lose heart, ni lazima tutavuna, ni lazima tutaenjoy makusudi ya Mungu. Hallelujah. Lazima tutaenjoy makusudi ya Mungu. Nataka ujue ya kwamba consistency is the fuel of effective prayer. Kuzingatia katika maombi ni kama unaweka huo moto mafuta, utawaka zaidi. But watu wengine uzimika haraka sana, huachilia maombi haraka sana. Watu wa kule Jerusalem, wakati Petro alikuwa katika gereza, waliomba usiku wote, hawakuachisha. I just imagine kama waliwachisha. Waliendelea mpaka Petro alipoachiliwa na akakuja nyumbani. Don't stop your intercession until you have it at home. Until you have what you desire at home. Yesu akafunza Luka 18 mstari wa kwanza, watu inawapasa kuomba wakati wote bila kukata tamaa. Haleluya. Inawapasa watu wa Mungu kuomba siku zote na wakati wote bila kukata tamaa, kwa sababu vile unavyoendelea na maombi ni mafuta ya moto huo unazidi kuweka katika mahali hapo. Kwa hivyo kama Biblia inasema usizimike, faint not, usizimike moyo, ama kusiwe kitu kinakudistract ama kukudelay ama kukuondoa mahali hapo umesimama katika imani hiyo, sababu muda si muda lazima Mungu atagurumisha mbingu kwa sababu yako. Lazima Mungu atafanya kitendo fulani. Kwa wana Israeli wakiwa Mispa, mbingu ilitikiswa. Haleluya. Kwa Petro akiwa sel, sel ilitikiswa mpaka ikafunguka. Ikafunguka. Mitume katika Matendo ya Mitume 4:31 waliomba mpaka hiyo nyumba ikatikisika. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31 waliomba, wakaomba mpaka mahali pale pakatikiswa. Saa ingine ndugu na dada, endelea mpaka usikie katika ulimwengu wa kiroho umetikisa. Kuna kitu kimetikisika, kuna kitu kimewachiliwa. Utajua wakati wa Mungu, utajua wakati mbingu yako imeguruma, utajua. Hata kabla wengine wajue, utajua. Haleluya. Waliomba mpaka mahali pale pakatikisika, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu mara tena, wakaanza kuongea na lugha mara tena, wakaanza kuongea kwa lugha wakiwa na ujasiri. Praise the name of the Lord. Usiwachishe mfululizo. Vile unavyoendelea kuomba Bwana na kumwamini na kumtegemea, ndio moyo wako unakuwa soft mbele za Bwana. Na Biblia inasema kwamba moyo uliovunjika na moyo ulionyenyekea Mungu hata unyima katika maombi yake. Zaburi 34 mstari wa 18, the Lord is nigh unto them that are of a broken heart and saves such as be of a contrite spirit. Hii constant prayer, hii hata kama unasikia miguu haina nguvu ama mwili hauna nguvu, endelea.
Tafuta njia zote zile ambazo utazitumia kukaa mbele za Bwana. Tafuta njia zozote zile, sababu when you do that, moyo wako unavunjika mbele za Bwana. Hapo ndipo moyo wako unaonekana mbele za Bwana. Zaburi ya 51 na mstari wa 17. Zaburi ya 51 na mstari wa 17 inasema kwamba the sacrifice of God are a broken spirit. Hiyo spirit yako ambayo inapata hii neema ya kunyenyekea mbele za Bwana na kuvunjika mbele za Bwana inakuwa ni sacrifice mbele za Bwana. Ndipo Biblia inasema katika Warumi 12, offer your body as a living sacrifice. At this point, hivyo ndivyo mili yetu na mioyo yetu inakuwa ni sacrifice mbele ya Mungu. Dhabihu, turudie pale nyuma, pale nilikuwa nimesema Proverbs 51:17. Inasema kwamba dhabihu ya Mungu, the sacrifice of God are a broken spirit and a broken and contrite heart, O God, thou will not despise. Hii ni kifunguo cha baraka. Hii ni kifunguo cha breakthrough ya maombi yako. Saa ile unazidi kupursue mbele za Mungu, hivyo ndivyo moyo wako unazidi kubreak mbele ya Mungu. Listen, I want to stress this. Watu wengine ufikiria ni kujichokesha unapoomba siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini hiyo uendelee kisoften moyo huyu mtu wako wa ndani, your spirit nayo inakuwa broken mbele za Bwana. The more you submit to God, the more you release yourself in the presence of God, the more you kneel before the Lord, the more you lie, the more unalala pale, unaitana mbinguni, the more, hallelujah, unalitia jina la Yesu, unamlilia Bwana. Hivyo ndivyo spirit yako inakuwa sensitive, ndio spirit yako inakuwa sharpen kupokea kutoka kwa Mungu. Hapo ndipo inatayarishwa kutoka kwa Mungu. Maombi ya hit and run haiwezi kukusaidia sana kwa mambo mazito kama haya. Petro kuwa atanyongwa kesho ilikuwa ni mambo mazito. Mitume hawangepata mtu wa kwenda kuwatetea kwa mfalme, hawangepata. Kwa hivyo waliwachiwa kitu kimoja, to break their heart before the Lord. Na Mungu hakuwanyima. Hata wewe masaa yale umekaa kwa maombi, Mungu hatakunyima. I came to affirm. Na leo nimezungumza nikasema, wandugu na wadada, Biblia imetuonyesha wale ambao walipersist mbele za Bwana kama Hana, kila mwaka walienda Shilo. Walipoenda Shilo, yeye alienda maombi kila mwaka. Kumbe njia yake ilikuwa inaandaliwa mbinguni. Kuwa persistent katika maombi na maombezi. Upea Mungu time to perfect njia zako za kiroho, to perfect muujiza wako. Hallelujah. Upea Mungu time ya kuperfect njia zake. Upea Mungu time ya kuperfect njia zake. Wakati Mungu amejibu maombi yako, hakuna mtu hatajua. The facts are undeniable. Watu wataona matunda ya maombi yako. Watu wataona utukufu katika maombi yako. Maisha yako ambayo yalikuwa desert yanapoanza kubloom, yanapoanza kunawili, wandugu na wadada, hakuna mtu hatajua ya kwamba maua ya desert yamechanua. Sababu maisha yako yalikuwa ni kama desert. Mungu amekutembelea katika nyika, kama vile alitembelea wana wa Israeli katika nyika. Nguo zao hazikukuwa mzee mzee, hawakuwa wagonjwa, walikula na wakakunywa. Hiyo ilikuwa ni dhahiri. Hata sisi wandugu na wadada tunatamani level hiyo katika jina la Yesu. Wakati ambapo maombi yetu yana release neema ya Mungu inakuwa dhahiri. Na Biblia inasema katika Isaiah 40, na watu wote wenye mwili watauona utukufu wako, wataona utukufu wako. Hiyo ndio maombi yangu leo. Unapotoka Mizpah, Uwe ni kama Musa alivyotoka mlimani akateremuka, watu wakaona uso wake uking'aa. Psalms 126 verse 1. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Then was our mouth filled with laughter, and our tongues with singing. Then said they among the heathen, the Lord hath done great things for them. I like this. Mpaka Wakalidayo, mataifa waseme Mungu amefanya kitu. Leo nakubariki na neema hiyo ya kuonekana, ya kusikika, mpaka maadui watangaze, mpaka mapepo watangaze Mungu wao ameshuka. Watoroke kama vile Wafilisti walivyotoroka. Leo katika jina la Yesu, maagent wa shetani waambiane, nyumba ya huyu dada imebarikiwa, Mungu wake amekuja, Mungu wake amemtembelea. Leo nawabariki na neema ya mambo ambayo yanaonekana waziwazi ya kwamba Mungu ni wa upande wako. In Jesus name. In Jesus name. Utembee katika njia zenye uwazi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Utembee katika barabara zenye baraka za Roho Mtakatifu. Utembee katika njia ambazo zina furaha. Oh, haleluya. Biblia inasema ya kwamba kicheko kitajaa katika kinywa chako. Kicheko kitajaa katika kinywa chako. Utoke Mispa na kicheko. Utoke kwenye maombi na kicheko. Uso wako usikunjamane tena. Oh, Nabii Eli akamwambia Hana, enenda na uso wako usikunjamane tena. Ule amekutana na Bwana hata kunyamana uso tena. In the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.